Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, na wakaribisha tena hewani ili tuweze kuendelea na sehemu ya tatu kuangalia Yesu ni nani. Kwa sasa tutaweza kuanza na ombi ili tuweze kuendelea. Tutaweza kuomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa kibali ya asubuhi ya leo. Tuendapo kujifundisha somo hili, naomba uweze kuwa pamoja nasi. Wale watakaofuatilia, zidi kuwaelimisha ukweli wako jinsi ulivyo, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa sasa tutaweza kuendelea. Sehemu ya kwanza tuliweza kuendelea na pia na sehemu ya pili, na saa hii tunaendelea na sehemu ya tatu. Yesu ni nani? Wakati tunapojifundisha Yesu ni nani, ningeomba tuliweza kuona Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu, tuliweza kuangalia sehemu ya kwanza, Yesu ni mwana wa Mungu, sehemu ya pili, Yesu ni mwana wa Mungu, na sehemu ya tatu nasisitiza kusema Yesu ni mwana wa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 mstari wa 15 inasema hivi: Shahidi mmoja asimuinukie mtu awaye yeyote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yoyote. Jambo na lithibitishwe kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Tuliweza kuangalia tukaona Yesu ni mwana wa Mungu wa pekee. Tuliweza kusoma kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16, John chapter 3 verse 16. John chapter 3 verse 16. Hiyo ilikuwa thibitisho moja. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapa tunaona kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, na kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu alitoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee. Na wakati tunapozungumzia Yesu ni mwana pekee, Mungu ako na wana. Tukizungumzia wana wa Mungu, wana wa Mungu ni zaidi ya mmoja. Kwa njia gani? Kuna wana kwa njia ya kuzaliwa, kwa njia ya ngono. Mfano, kitabu kile cha Mwanzo 4:1. Tunaona kuna wana wanaopatikana kwa njia ya ngono, mwanaume na mwanamke wakati wanapojuana. Inasema hivi kitabu cha Mwanzo 4:1, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Hapa tunaangalia kitabu cha Mwanzo 4:1. Hapa huyu wana huu unapatikana kwa njia ya ngono wakati mwanaume na mwanamke wanapojuana ama wanapoingiliana, huyu mwana anazaliwa. Na jambo lingine ama pointi la pili, kuna wana unaopatikana kwa njia ya upatanisho. Mfano, kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 9. Mathayo 5 mstari wa 9 inasema, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Kumbe Hata watu wakati mtu anapopatanisha watu wanaitwa mwana wa Mungu. Unaitwa mwana wa Mungu kwa sababu gani? Umeweza kupatanisha watu na Mungu, umeweza kuwaunganisha, si kuwatenganisha, bali ni kuwaunganisha. Kwa maana ukitenganisha watu na Mungu, ama ukitenganisha watu na ukweli wa Mungu, hiyo utaweza kuwa ni mwana wa yule mwovu ambaye ni Shetani. Tunaendelea pointi la tatu. Tumeona pointi la kwanza tunaitwa wana kwa njia ya kuzaliwa. Tumeona Mungu kwa njia ya kuzaliwa mwanaume na mwanamke. Tumeona wana wa pointi la pili, unaweza kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya kupatanisha. Ukiwa kipatanishi unaitwa mwana wa Mungu. Pia unaitwa mwana wa Mungu. Ili ni pointi la tatu. Kwa mujibu wa kitabu cha Warumi 8 mstari ule wa 14. Tuangalie pointi lingine ambalo ni pointi la tatu. Kitabu cha Warumi 8 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Pia tunaona ili thibitisho la tatu kuonyesha kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kumbe jambo la tatu tunaangalia kuna wana wa Mungu kwa njia ya kuongozwa na Roho. Hiyo ni thibitisho la tatu. Na thibitisho la nne, kudhihirisha wana wa kuna wana kwa njia ya imani. Tumeona kuna kuwa wana kwa njia ya kuzaliwa na mume na mke wakiunganika, na unakuwa mwana wa Mungu kwa njia ya kupatanisha. Na jambo la tatu tumeweza kuona unaweza kuwa mwana wa Mungu kwa njia ya kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na jambo la nne, pointi la nne, ningeweza tuweze kusoma kitabu cha Timotheo wa kwanza, First Timothy, Timotheo wa kwanza 1:1-2. Nasema hivi: Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Yesu Kristo taraja letu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani, neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu mwana wetu, Bwana wetu. Hapa tunaona mstari wa pili ikithibitisha, Paulo akithibitisha akiwa ameongozwa na Roho wa Mungu, kwa Timotheo mwanangu hasa katika imani. Kumbe unaweza kuwa mwana kwa njia ya imani, unazaliwa kwa njia ya imani, pia unaitwa mwana ama wana. Na thibitisho la tano, kuthibitisha kwamba kuna wana wa njia ya kuzaliwa na neno. Kitabu ni kile cha Yakobo 1 mstari ni ule wa 18. Jacob chapter 1 verse 18 inasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hapa tunaangalia kwamba kwa kupenda kwake alituzaa kwa neno. Yaani anasema tuweze kuwa wana wake, tunakuwa kwa njia ya neno lake. Hapa tumeweza kuona wana wako zaidi ya moja. Na wakati tunapozungumzia Yesu ni mwana wa Mungu pekee, Mungu ako na wana wengi. Tumeona ako na wana kwa njia ya mume na mke wakati wanapo ingiliana kupata mtoto. Huyo ni tumeona hata kitabu cha Mwanzo 4:1 Tumeweza kuangalia hapo tukaona ikisema hivi: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Huyu mtoto amepata kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Lakini amepata huyu mwana kutoka kwa Bwana kwa njia ya ngono. Kuna mwana wa Mungu kwa njia ya wale ambao wanapatanisha watu na Mungu, ama wanaongoza watu katika njia ya kweli, njia za Mungu. Wakati wanapoongoza wanaitwa wana wa Mungu. Na pia ukiongozwa na Roho Mtakatifu unaitwa mwana wa Mungu, wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu. Na pia wakati tunapozungumzia Yesu ni mwana, ndio ni kweli, wa pekee, samahani, mwana wa Mungu mwana pekee wa Mungu. Hiyo ni kitabu cha Yohana 3 mstari wa Yohana 3 mstari wa 16. John chapter 3 verse 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Hapa tunaona Yesu ni mwanawe pekee. Wakati unasikia mwanawe pekee, hii ni kiutakatifu. Yesu alikuwa mwana pekee wa Mungu kiutakatifu, kisifa na kihasili. Yaani kiutakatifu Yesu ni mwana pekee, na pia kisifa ni mwana pekee wa Mungu. Kumaanisha kuna tabia aliyo nayo inayomtenganisha na wale wengine. Asili yake ni Baba. Tena yeye ni mtakatifu. Na ndivyo kwa maana katika Mathayo 17 aya ya 5, baba yake sauti ilitoka mbinguni ikisema, msikieni yeye. Ile sauti tuliweza kuona ni sauti ya Mungu, sio sauti ya viumbe tu huko mbinguni, bali ilikuwa sauti ya Mungu. Tuliweza kuangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa sehemu tuliopitia tuliweza kuangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:35 na 36. Tuliona hiyo sauti ilikuwa sauti ya Mungu. Wale wengine wanasema ni sauti ya viumbe wane wale wanakaa mbinguni, ama ni sauti ya njoka. Wale wanasema hivyo, huo ni uongo, kwa maana hakuna neno linalosema ni sauti ilikuwa ya viumbe ya wenye uhai wane. Bali hiyo sauti ilisema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hiyo ilikuwa sauti ya Mungu. Na jambo lingine ambalo linatatisha watu ni jambo hili. Kitabu cha Mathayo 1:1. Kuna jambo liko hapa ambalo linatangaza watu, yaani watu ambao hawana roho wa Mungu, watu ambao wanaongozwa na mafikira yao bila kufuata neno la Mungu, wanaweka ila na wanapotea. Kitabu ni kile Na kabla niweze kuendelea zaidi, watazamaji, ningeweza kuomba tuweze kusoma kitabu cha Roho ya Unabii, kitabu cha Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. Kitabu kinachoitwa Tumaini la Vizazi Vyote, Desire of Ages. Ningeweza kusoma ya Kiingereza ukurasa wa 498, paragrafu ile ya 5, yaani 498 paragraph 5. Yaani inasema hivi: the way to dispel darkness is to admit light. The best way To deal with errors is to present truth. Narudia tena nukuu hili. The way to dispel darkness is to admit light. Yaani kupunguza giza uweze kukubali nuru. Ukikubali nuru, giza ukimbia ama upotea. Hii point linaendelea. The best way, njia ya pekee, the best way to deal with errors is to present truth. Yaani njia pekee ya kudili na makosa ama kushughulikia makosa ni kuweka ukweli wazi. Kuweka ukweli wazi. Hiyo itaweza kukusaidia ili giza liweze kukimbia ama makosa yaweze kuonekana. Lakini yataweza kuonekana kwa njia wakati umewakilisha ukweli. Hiyo ndio njia pekee ya kudeal with errors. Inaendelea kusema, it is the revelation of God's love that make manifest the deformity and the sin of the heart centered in self. Mungu atukuzwe kwa ajili ya neno lake. Hapa tumeweza kuona njia pekee kudeal na error ni kwamba tuweze kupresent ukweli. Ningeomba tuweze kuenda kitabu cha Mathayo 1:1 inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Sasa jambo lingine liko hapa, mstari huu wa Mathayo 1:1 linachanganya wengi. Wakati watu wanaposikia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu, wengine kuna wale ambao wako na akili funguani, wanasema Daudi na Ibrahimu kwani walikuwa ndugu za Mungu? Kwa maana Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Kwani Daudi na Ibrahimu walikuwa ndugu za Mungu? Wengine wanajaribu kuchukulia jambo hilo likiwa hivyo. Kama tukisema Yesu ni mwana wa Mungu, wanaweza jiuliza maswali hayo, lakini Mungu ni upendo na ametufunulia katika neno lake. Jambo hili lililo hapa katika huu mstari wa kwanza ni kwamba Yesu aliweza kusaliwa katika ukoo wa Daudi, na Daudi naye ametokana na kizazi ama ametokana na ukoo wa Ibrahim. Hivyo ndivyo kulivyo. Yaani Yesu alisaliwa katika ukoo wa Daudi, na Daudi naye amesaliwa kutokana na Ibrahimu. Yaani katika mfuatano, Daudi ameweza kusaliwa kutoka kwa mfuatano wa Ibrahimu, na Yesu naye ameweza kusaliwa kutoka kwa ukoo huu wa Daudi. Ningeomba niweze kuthibitisha jambo, niweze kuingia katika kitabu cha Warumi. Warumi 1 mstari wa 3. Romans chapter 1, Romans chapter 1 verse 3 inasema hivi: yaani habari ya mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Ukweli mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo alizaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa jinsi ya Roho, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. Hapa tunaangalia kwamba ukweli ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa katika ukoo wa Daudi.
Na ukoo huu akaweza, tukaona mstari wa 4 inasema, na kwa jinsi ya Roho, kwa jinsi ya Roho ya utakatifu. Tunaona aliweza kudhihirishwa kwa uwezo kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho. Amedhihirishwa kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa njia ya Roho. Ndivyo kwa maana tukiangalia kitabu kile cha Luka 1:30 hadi 32. Ningeomba mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way Ministry tuweze kuendelea, tuweze kuenda kwa andiko hilo. Kitabu cha Luka 1:30 hadi 32. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa Aliye Juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi za Daudi baba yake. Hapa tumeweza kuangalia ataitwa mwana wa Mungu, ataitwa Yesu. Na mstari wa 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na ndivyo kwa maana ukweli Yesu alipozaliwa, yeye ni mtakatifu. Na kwa sababu yeye ni mtakatifu, hakutenda dhambi lolote. Ndivyo kwa maana unaona Yesu ni kipenzi cha Mungu kwa mujibu wa Mathayo 17 aya ya 5. Tukisoma kitabu cha Petero wa kwanza 2:22 na 23, Yesu hakutenda dhambi wala ila haikuonekana katika kinywa chake. Yesu ni wa pekee ambaye Mungu, Yesu ni mwanawe pekee ambaye Mungu alimtoa ili aweze kutukomboa sisi ambao tulikuwa tumepotea. Aliweza kuacha utukufu mbinguni, akaya akanyenyekea, akaweza kufa kifo cha msalaba ili yeyote atakayemwamini aokolewe. Asiyemwamini ataweza kuhukumiwa. Na sehemu ya pili, sitaendelea sana. Mungu azidi kuwabariki sana watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, na ningeomba muweze kusubscribe na kucomment na kulike. Mungu azidi kuwabariki sana, azidi kuwahekimisha katika ukweli jinsi ulivyo. Ndivyo kwa maana ningeomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment. Sasa ningeomba kugusia mambo machache. Tunaona wakati Yesu aliweza kufa na kufufuka, aliweza kukaa muda wa siku kadha wa kadha akiwatembelea wanafunzi, akiwa pamoja nao hadi siku ile aliamua kuenda, hadi siku ile aliweza kuenda mbinguni. Na siku ile alipoenda mbinguni, ni wakati siku ile alienda mbinguni, wakati tu aliweza kunyakuliwa, sauti iliweza kusikika. Na kwa sababu sauti iliweza kusikika, wale malaika ambao walimlaki Kristo ili kuenda naye mbinguni, katika wingu kulikuwa na nyimbo za sifa wakati walipokuwa wakielekea mbinguni. Na hiyo sauti iliweza kuwarundia wanafunzi walipokuwa pale chini. Na pale winguni katika Mathayo 28 mstari wa 20, hapo ndipo sauti ilipotoka mbinguni ikisema, mimi nipo pamoja nanyi. Ni wakati Yesu alipokuwa akielekea mbinguni.
Sauti iliweza kusema katika Matthew chapter 28 verse 20, mimi nipo pamoja nanyi. Na jambo lingine liliweza kusikika pale wakati Yesu alikuwa akielekea mbinguni. Wanafunzi waliweza kusikia yani nyimbo, waliweza kusikia nyimbo za yani wimbo mtamu ule ambao malaika walikuwa wakiimba wakielekea mbinguni pamoja na mwana wa Mungu. Na hivyo wakati wanafunzi walikuwa wakitazama mbinguni, wakiweza kusikiliza hiyo sauti ya nyimbo zilizokuwa zikitoka hapo winguni, waligeuka tu nyuma kutazama, wakaweza kuona malaika wawili. Kwa mujibu wa kitabu kile cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 9 hadi 11, wakati walipokuwa wakisikiliza ile sauti ya wimbo mtamu, ndipo hapo waliweza kuangalia, kugeuka, wakaweza kuona malaika wawili na wakaweza kuzungumza nao. Mungu azidi kutukuzwa kwa ajili ya neno lake. Tuzidi kujiweka tayari, tuzidi kujiandaa. Mungu azidi kutusaidia mtazamaji unaofuatilia mtandao wa This Way. Mungu azidi kukubariki kupitia neno lake. Na sasa tutaweza kuomba ili tuweze kukamilishia hapo. Baba yetu utupendaye sana, asante kwa wakati ambao umefikia. Jina lako lizidi kutukuzwa. Umeweza kutuelimisha asubuhi ya leo kuhusiana na mwana wako Yesu Kristo. Tunaomba ukweli huu usindi kuelimisha wana wako ulimwenguni kote. Zidi kuelimisha, zidi kuongoza, zidi kuimarisha. Neema yako izidi kututosa kila mmoja. Tuandae kwa ajili ya kukulaki wakati unaporejea mara ya pili, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.